Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027. Na mimi nataka kuzungumza kwa mambo ya jana na mambo ya ODM, sijui ODMB, ODMA, ODMZ. Ndugu zangu, Gachagua lazima ajue ya kwamba baba yake ambaye atamtawala hadi azikwe Central Kenya, Mlima Kenya, ni Uhuru Kenyatta Muigai. Haitawahi badilika. Huyu ndio Gachagua aliorganize. Huyu Gachagua moja. Huyu kuhangaisha Raila Odinga kupoteza maisha. Huyu Gachagua moja.
Eyawa.
Huyu ni Gachagua moja ambaye William Ruto alisafiri kuenda Marekani, yeye akarauka saa 12 kwenye ofisi kupangia Raila namna atauliwa. Huyu ni Gachagua moja ambaye alirauka tena saa 11 kama William Ruto hayuko Kenya kuenda kunyang'anya mjane ambaye ni Mama Ngina shamba. Then unakuja hapa tutupigie kipindi, anataka unauliwa wewe, una nini unauliwa? Unauliwa. Uko na makalio tupu, nini unauliwa? Gachagua anauliwa na nini? Ati Gachagua pia ameita vyombo za habari Munyoro, wanataka kuniua, wanakuwa una nini? Hauna kura, hauna wabunge, hauna lolote. Una nini? Hati Ruto anataka sasa, Ruto anakuua ndio nini? Ruto apate nini? Ndugu zangu, Ruto ako busy kutafuta kura yake, then Gachagua anasema Ruto anataka ndio Ruto apate nini? Hiyo ndio swali nataka kuuliza Gachagua. Unauliwa ndio Mheshimiwa Rais William Ruto apate nini kwako kama Gachagua? Nitajie wabunge ngapi Gachagua kuna Central? Central wako na almost 70, 87 MPs. Lakini hauna hata moja. Sasa Ruto anakuwa juu ya nini? Unauliwa ndio Ruto apate nini? Ama unauliwa ndio serikali ya Kenya Kwanza ipate nini? Gachagua, nilikuonya mapema ya kwamba kipindi chako ambao umepanga muda mrefu inayuyuka kama utamu ya Big G. Na hatimaye inafika. Hapa ni Nyeri. Sasa sambusa Nairobi atapigwa kama chapati, inabadilishwa kwa pani, isipinduliwa kana makofi.
Atapinduliwa. Hey.
Kama kwao Udhaya. Ndugu zangu, mimi kama kuna mtu siwezi kumuonea huruma ni mkabila Gachagua. Ni mkabila.
Eyawa.
Kila mambo. Na unakuja hapa ati Gachagua atakuliwa, nani ataandamana? Kwa tuseme kwa bahati mbaya tu. Na mimi sitaka auliwe. So kile nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, ambia Mheshimiwa Onesimus Murkomen awachane na Gachagua. Gachagua ni debe tupu, hana lolote. Wacha Gachagua. Na hii pia tunamuonya akomeze siasa kanisani. Akileta siasa kanisani atakutana na tear gas.
Eyawa.
Hiyo mtu msitubebe fala. Kama anataka kupiga siasa, jenga kanisa lake. Afanye naye siasa kwa Munyoro. Yeye ndiye akuwe bishop, si bibi yake ni bishop. Ahubiri, akimaliza achukue microphone ya kufanya siasa. Ya one term. Hiyo hatuwezi ruhusu. Kama Gachagua anataka amani Kenya, awachane na siasa kanisani. Aende aombewe, akimaliza ingie kwa gari lake nyumbani. Akitaka siasa aite rally. Mahali wanaume wanamenyana kule nje. But kama unaenda na kipindi yako at every Sunday, ati Ruto ni mwizi. Ruto anaiba affordable housing wakati alikupea tenda neti. Bora huku tuambie Ruto ni mwizi. Hati Ruto anatumia sijui Devic kutajirika. Wewe mwenyewe umetajirika hiyo serikali. Mimi ndugu zangu, kama Gachagua anaweza manage kuibia Uhuru Kenyatta ambaye ni tajiri, mimi maskini atanifanyia nini? Bana, tuache siasa duni duni hapa. Gachagua si mtu ya kuonea huruma.
Eyawa.
Apigwe kama ngoma ya haleluya, mimi I don't care. Nini na lose? Tafuta wale wa Kikuyu original, tafuta hao ambao wakati Gachagua alikuwa DO, my friend, kuna watu walisuffer Mount Kenya kama hujui. Hata bibi ya Matiba alirepiwa na nani? Alipewa order na serikali. Si ni Gachagua moja? Wacha kubebwa fala, my friend. Matiba imehangaishwa na Moi. Nani alikuwa anahangaisha? Si ni Gachagua ndiye alikuwa anahangaisha kwa Matiba. Then sahi ati mimi ni Gema. My friend, Gema ni moja Mount Kenya. Kama unataka Mkikuyu original sasa mnasema Gema ni Mheshimiwa Maina Njenga. Huyu ndio wako na culture wa Kikuyu Central Kenya. Huyu photocopy. Hata mi nashindwa Gachagua ni nani? Na wanaona kama Gachagua alitoka Kongo na hii vita ya Kongo kwa bahati mbaya akapatikana Kenya. So kwa hii bahati mbaya akapatikana Kenya, akajifundisha lugha ya Kikuyu. So anajaribu kublackmail wa Kikuyu ati yeye pia ni Mkikuyu. Gachagua ni Mkongo.
Eyawa.
Angalia sasa mavazi yake ni Congolese original. Mimi nataka munifanyie research.
Mniletee Mkikuyu ni huyu Gachagua ambaye saidia from DO hadi mbunge hadi akuwe deputy president, hakuna, hautawahi ona. Hajawahi saidia Mkikuyu mahali popote. Then Ruto anakuwa nini? Sasa Ruto awache kazi apange kuwa Gachagua ndiye apate nini? Sasa Ruto amekaa ofisini anaua Gachagua. Nini Gachagua kunai? Afadhali babu angeniambia anataka kuolewa na sasa afadhali ako na influence. Sasa Gachagua mwenye hana influence anataka kuolewa ndiye Ruto apate nini? Bwana, nataka kuambia Gachagua kipindi ambapo umecheza na Wakikuyu imeanza kujulikana. Unajua Gachagua alitolewa, alipewa sympathy. Wewe mtoto wetu, mtoto. Gachagua akafura kichwa kama mandazi ya beki.
Eyawa.
Akafura kichwa. Mimi nilikuwa na Wakikuyu 7 million. Wakicheza mimi ndio my friend. Gachagua hata kura 500,000 hawezi kuletea meza 2027. Hawezi. Debe tupu. Akapika wabunge, kwanza akapigana Kimani Ichung'wah. Akapigana Moses Kuria. Muthoni wa Muchomba, Uhuru Kenyatta, Wamatangi, Irungu Kang'ata, Anne Waiguru. Wote akasambaratisha yote. Sasa Gachagua huyu moja, unataka kuniambia leo sasa Wakikuyu watamsikiza? Uhuru Kenyatta alikuwa ameshika Wakikuyu wote kama mayai. Yeye ameingia anatukana Uhuru Kenyatta. Sile ile siku Uhuru Kenyatta ana hand over power kwao. Wewe ulikuwa mwizi, ulipanga kuniua, ulitoa suruali mbele yangu, wewe ni useless.
Eyawa.
Na huyu viongozi wamekaa chini. Uhuru Kenyatta akaangalia akasema, oh, nilikutoa suruali eh. Na huyu ni Ruto eh. Huyu Ruto nimefanya miaka 10 eh. Sioni kama mtatoboa. Si alitimuliwa miaka 2 tu ako nje. Sana tena anabweka tu. Si amewekwa nje. Kwa sababu hana siri, si mtu ya kuweka siri. Serikali inaitwa serikali, siri kali. Na Gachagua hana break ya kuweka siri.
Eyawa.
Akatupwa nje. Mkipanga jama yenu asharopoka. Weka nje kwa WhatsApp ya group ya State House. Ndiye akajua oh, kumbe naenda. Kidogo kidogo helicopter nyang'anya. Sai na bado. Kwanza sisi wananchi tuko na grudge kushinda kila mtu hii Kenya. Jambo la Wajaluo. Oh, ODM B, ODM, my friend, ODM ni moja. Na kama hutaki ODM ya Oburu Odinga, tafuta chama yako.
Eyawa.
Sasa Oburu atafuta vijana ambao hawana maelekeo. Mtu pia anakuja hapa ati kama Oburu hata tafuta Winnie. Winnie ana nini ya kutafutiwa? Ana nini? Ana nyumba, ana mume.
Ana bwana.
Sasa Oburu anatafutia nini?
Anakulwa na baridi.
Bwana, wewe mchungu chako na wazee, wewe ulizaliwa na kijana. Ama wewe hauna baba. Unapata kijana ati uchochoka wazee. Kwani baba yake ni under 18? Ati tumechoka na wazee na wewe pia unaenda kuzeeka hapo mbele. Mtoto wako pia atakawaambia tumechoka na wazee. Bwana, mimi nataka kuambia, unaona timu ya kina Winnie na wengine haiwezi saidia mwananchi, nataka kuambia for free. Haiwezi. Kama mtu hawezi kusaidia kama ni mbunge, mwingine anaweza kusaidia kama ni governor. Sasa anakuambia saa hii ndiye nikikuwa pale mbele wapi?
Nasanganya
ODM ni moja. Oburu Odinga, kama hutaki usikanyage Luo na ODM. Hiyo tunakuambia for free. Hiyo tunakuambia.
kabisa.
Hiyo tukuambii na NDC ni sisi. Hatukuambii. ODM ni moja. Kama huwezi kunamia Oburu Odinga, tafuta chama yako, si ODM nyingine. Na hii Nairobi tunakimbizana nyinyi 2027 hadi Luo Nyanza. Mmetupia muda mrefu. Muende kwa meza share yenu. Sisi tuko wapi? Oburu hana share ya kukulia Mjaluo.
Eyawa.
Amekula kutosha. Yeye sana angalia jinsi Mjaluo atasaidika. Then wengine wameweka kona hadi ODM. My friend, tutapimana 2027. Najua hamuna pesa nyinyi stingy. Hili kitu ya kwanza. Mnataka kututumia sisi. Hakuna. Sasa tumejanjaruka. Hatueni sisi ni vijana, vijana gani?